Yesu Kristo, wewe uliyebeba msalaba kwa ajili yetu, tupe neema ya kubeba msalaba ya wengine katika pendo lako. Amina. Ujumbe huu ni wa Bwana Yesu kupitia mtumishi Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2022 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza na kusema, ilikuwa imepita siku kadhaa tangu nilipoketi na Bwana ili kusikia kutoka kwake. Aliniambia nije kila siku, lakini kwa siku kadhaa zilizopita mimi na Derrick hatujajisikia vizuri. Kusema kweli, kwa mabadiliko yote mapya na kuwa Ghana, nilianza kuhisi kutokuwa na ujasiri wa kusikia sauti ya Bwana na nikaamua kupata neno la rehema kwa siku chache. Nitarudia, kupata neno la rehema kwa siku chache. Pia nilikuwa na shughuli nyingi asubuhi na nilihitajika, kwa hiyo sikuweza kuketi kwa muda mrefu baada ya meza ya Bwana ili kupata ujumbe. Ugonjwa wa Derrick ulianza kuwa mbaya zaidi na akalazwa hospitalini. Aligundulika kuwa na malaria na typhoid. Nilikuwa na typhoid pia. Nilikuwa nimefanya meza ya Bwana na kupata usomaji wa Biblia kwa Bwana kuhusu mateso. Kisha nikaona kikundi cha waombezi kwenye Skype na nikagundua kuwa wengi walikuwa wakipitia majaribio mbalimbali kwenye kikundi. Nilikuwa nimezungumza na Derrick kuhusu kuteseka kwa ajili ya roho nyingine, na sasa kwa sababu yeye ndiye baba wa kundi huko Heartdwellers Ghana, hakuelewa kabisa au kukubaliana na jinsi tunavyoona mateso, na nilikuwa nikitamani sana aingie kwenye jukumu hilo kwa kuwa tumefunga ndoa, lakini kulikuwa na kusitasita kwingi. Nilielewa, lakini nilitamani sana. Alipoumwa nilijua tu lazima uwe msalaba alioubeba kwa ajili ya kundi. Kwa hiyo nilikuja mbele za Bwana nikiwa na mawazo haya akilini mwangu. Nilihisi kana kwamba Bwana alitaka kuzungumza nami, lakini nilikuwa nahisi kutokuwa na amani na kusitasita. Ndipo wazo likanijia kwamba ni kutokuamini ndiko kunanifanya nisije mbele zake kusikia sauti yake. Habari za asubuhi Bwana, tafadhali nisamehe kwa kutoamini kwangu. Je, hilo ndilo linalonizuia kuja kusikia sauti yako? Yesu alianza, ndiyo mpendwa, nipo hapa na nimekuwa nikisubiri. Njoo kila siku wakati kusikia kutoka kwangu. Unahitaji maneno yangu kama vile ninavyohitaji urafiki wako. Ni faraja ya kweli kwangu, mpendwa. Weka mashaka yako kando na uandike tu, mpendwa, andika. Kile ambacho Derrick anateseka sasa ni msalaba na kuna mengi zaidi yajayo. Kwa kweli maneno ya Bwana yako sahihi. Baada ya siku ya kwanza tulifikiri kwa hakika malaria ingepita tu, lakini sasa imekuwa karibu siku 4 katika hospitali na maumivu ya kichwa bado hayajapungua. Kwa hiyo jamani, tafadhali muombeeni. Yesu anaendelea, atakuja kuelewa misalaba ninayoruhusu na ni kwa ajili ya wokovu wa roho. Yeye sasa ni baba, na ulioambiwa leo wakati wa mkutano wa maombezi ni kweli. Wengi wa watoto wako wanateseka kwa njia na majaribu mbalimbali. Wengine wanajulikana na wengine wasiojulikana, na kubeba kwake msalaba huu kwa ajili yao kutaleta kitulizo kikubwa. Kuwa na subira naye, mpendwa. Hivi karibuni ataingia katika jukumu hilo na kushika kikamilifu na kuchukua jukumu la kuwa baba wa roho. Kwa sasa muone kama mume wako mpenzi, mpende, kuwa mvumilivu naye na uwe pale kwa ajili yake. Mengi sana hutokea wakati nafsi inapoteseka kwa ajili yangu. Neema hufurika kwa wale wote walio karibu nao. Wanatoa uhai kwa kila kitu, ingawa mara nyingi hawaoni wala hawajisikii, lakini ni kweli kabisa. Hakuna kinachoharibika na anaunga mkono yote unayopaswa kufanya pia kwa ajili ya huduma. Usikatishwe tamaa na hali yake. Ugonjwa huu lazima uendeshe mkondo wake. Kwa hiyo uwe hapo na umhudumie kwa kila hitaji lake, kwa kuwa kile unachomtendea unanifanyia mimi pia, mpendwa. Asante Bwana kwa maneno yako ya faraja. Nina mengi akilini mwangu. Na hapa jamaa, hatimaye nilienda kuwaona shangazi yangu na binamu yangu, wale wawili ambao wamefanya uchawi. Mwanzoni niliogopa, si kwa ajili yao, bali kuwapa habari zozote na hata kuwatembelea kuhusu ndoa yetu ili waweze kupigana nasi zaidi. Lakini Bwana aliweka wazi kuwapenda na kutoogopa kutangaza rehema zake. Wote wawili walionekana kuwa na furaha ya kweli kwa ajili yetu na kushangazwa sana na mabadiliko ya matukio. Upendo wangu kwao ulirudi moyoni mwangu, lakini sehemu yangu nilijua singeweza kukabidhi moyo wangu kwao. Inachekesha sana kwa sababu kila mtu nchini Ghana anaendelea kumsifu Derrick kwa kungoja na kuvumilia na kunivumilia mimi kuondoka Marekani, bila kujua hadithi kamili ambayo nilisubiri. Kiburi changu kilitaka kuweka rekodi sawa mara nyingi sana, lakini mimi na Derrick tungetazamana na badala yake kucheka. Kisha shinikizo likaanza kwa ajili ya harusi, kufanya mipango, kuweka tarehe na kuweka mambo katika usawa, na nilianza kufadhaika. Nchini Ghana inatubidi kufanya sherehe ya kitamaduni inayoitwa kubisha hodi, ambapo familia ya Derrick inakuja kwa familia yangu na mahari. Sote tukaanza kuhisi shinikizo kutoka kwa shangazi na binamu yangu peke yao. Lakini watu wengine wa familia yangu walikuwa wametulia. Hatukupendezwa na hilo kama ilivyoonekana. Tena walitaka udhibiti zaidi. Hivyo hilo lilikuwa akilini mwangu nikijiuliza ikiwa nianze kupanga mambo sasa au kumngojea Bwana. Yesu akijua mawazo yangu akajibu, viache vitu vyote miguuni mwangu. Mimi ndiye nimewaweka pamoja na harusi nitaipanga mimi. Usijisumbue sasa na maelezo yoyote bado. Kitu cha ajabu kitatokea kwenye tukio hili. Kama ilivyokuwa kwenye harusi ya Kana, ndivyo itakavyokuwa kwa harusi yako na ya Derrick hapa. Usijali na endelea kuomba. Biharusi wangu wapendwa, endeleeni kukaa katika mateso yenu. Adui zako wanadhoofika kila wakati unaponitolea dhabihu. Sio tu dhabihu ya sifa, bali dhabihu ya ugonjwa au maumivu. Wamedhoofika kwa sababu unajinyenyekeza kwa Mungu wako anayekupenda na neema zinaachiliwa kwa kiasi kikubwa juu yako, juu ya roho unazoziombea na roho ambazo hazina mtu wa kuziombea. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Ninajua wengi wenu mmekuwa katika majaribu na hali ngumu, mnataka kukata tamaa. Msipoteze tumaini, maharusi wangu wapendwa. Sadaka yako inazuia sana na inaleta kijito cha matunda. Kweli ndivyo ilivyo. Faraja na zawadi yako itapatikana mbinguni. Kwa hiyo usiangalie tena kuwa na furaha katika maisha haya, lakini badala yake tazama kujazwa na furaha. Furaha yangu ambayo ni nguvu yako katika hali ngumu zaidi na hali ambayo inaruhusiwa. Ninyi nyote mnakuwa katika imani yenu kwa uzuri na kuenea zaidi ya kutambulika katika ustahamilivu. Msikate tamaa. Nina mipango ya kuwapa tumaini na mustakabali mzuri na mzuri kati ya saa ya giza zaidi ambayo itafunika ulimwengu huu. Mtasimama kama mianga angavu kuleta tumaini, furaha na amani kwa wengi. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.